Ajali nyingi za barabarani zinazosababishwa na madereva wa serikali ni mwendo kasi, labda kwa maelekezo ya bosi au basi tu kwamba kuna udharura mahali, au basi tu we mwenyewe. Lakini unapopata ajali, wewe ndio unakuwa unashikiliwa na vyombo vya usalama na baadaye kupelekwa mahakamani, wewe dereva. Ndio maana tunakuambia ya kuambiwa uchanganye na ya kwako. Lakini sheria zote zimetungwa na bunge zote mpaka Ndugai na stafu juzi, hatujawahi kusikia kwamba kuna defense ya superior order. Ipo? Hakuna defense ya superior order, haipo. Kwamba bosi ameniambia nikimbie, kuna udharura, ndio maana nikafanya ajali. Hakuna defense ya superior order, haipo. Tuko pamoja? Sasa ajali zingine za madereva wa serikali zinasababishwa na uzembe wao wenyewe. Wanapewa gari bovu, na wewe unajua ni bovu, lakini kwa sababu umeambiwa twende, unaliendesha tu. Huo ni uzembe wako mwenyewe, kwa sababu baadaye unapata ajali. Lakini madereva wengi wa serikali wanasababisha ajali kwa sababu ya ulevi. Tumeshuhudia hayo wakati ya misafara ya wakubwa, tumeshuhudia hayo wakati wa kwenye mwenge. Madereva wengi wa serikali wanakuwa wamelewa na wanasababisha ajali. Sehemu naona ni daraja, sehemu naona ni kivuko cha uenda kwa miguu, lakini wewe kwa sababu wewe unamuendesha DC, unamuendesha mkurugenzi, sasa wewe uko juu ya sheria. Ndio maana nikasema mwanzoni kwamba madereva wengine wa serikali wanasababisha ajali kwa sababu ya viburi tu, kwa kuvaa madaraka ya UDC, kwa kuvaa madaraka ya udedi, kwa kuvaa madaraka sio ya wakubwa wakubwa wakubwa. Wewe ni dereva, sio mkuu wa wilaya. Na ndio maana hata akisema kimbia, tunaenda Madaba, kuna shida 120 kwenye kona, wewe utaonekana ndo mzembe.
Dereva serikali anasimamishwa na askari barabarani, shapigwa mkono, anamwashia taa kwamba dereva na kwamba askari ampishe. Huyu dereva wa serikali unakuta anapita huyo. Haya yanafanyika barabarani, na unapomfuatilia kumkamata, wakati mwingine askari anashuhudia tu, haya ongea, ongea na huyu, yaani anakaa anajifungia kwanza kwa muda, alafu akishusha kioo askari anapewa simu, haya ongea naye. Haya tunayasema tunaonekana tuko juu ya sheria, kitu ambacho kinatengeneza taswira mbaya kwa jamii kwamba hawa wanasema hawa ndio wenye serikali. Hakuna maelekezo ya serikali. Maelekezo ya serikali yanasema ni kuzingatia sheria. Haya hayawezi kukubalika. Tutakuwa wakali kwa dereva yeyote atakayejifanya mwamba barabarani. Na nasema wazi kupitia kikao hiki, hatutokuonea, ila tutakutendea haki. Tutakuburuza mahakamani, tutakunyang'anya leseni. Kama uliajiriwa kama dereva wa serikali, basi idara husika itapanga majukumu, itakupangia majukumu yako mengine, lakini barabarani hapana. Kwa hiyo wito wangu madereva wote wa serikali ni kuzingatia sheria. Matakwa ya sheria kwa wazi.